Tuanze na taarifa ambapo wakazi wa mtaa wa Mwembelegeza huko Bamburi, kaunti ya Mombasa, wanahofia mlipuko wa magonjwa baada ya mabomba ya majitaka kufurika na maji chafu kuanza kutapakaa kote.
Na wakazi hao wanasema kwamba maji taka yametapakaa katika maeneo ya kuegesha magari barabarani na hata kwenye vibanda vya kuuza vyakula.
Aidha, wakazi hao sasa wanataka vitengo husika kuchukua hatua ya kuziba mabomba hayo ili kuzuia janga.
Aidha, wanadai kwamba maafisa wa serikali ya kaunti wamekuwa wakizuru eneo hilo na kufumbia macho tatizo hilo.
Kaunti ya Mombasa inashuhudia mvua ambayo inachangia kuenea kwa maji taka kila mahali.
Watu wa kaunti wanakuja, lakini hakuna hatua yani inayofanyika. Na mvua ikianza tu wanafukua zile, wanapiga mashini, wanaongezea. Nyinyi mtaona ni maji tu ya mvua, kumbe ni choo hicho kina flow, kinaenda kina stack kama unavyoona.
Na mimi ni mfanyabiashara, nauza supu, na hii shida imefanya mpaka nataka kufunga kazi kwa sababu ya hii shida.
Niko na muda mrefu sana nikifanya biashara. Napika chapati, napika maharagwe, napika mtokoi, sima, matumbo na omena. Lakini sasa siwe njiko mpaka kwa kibanda changu ndani.
Mtoto wale, angalia yule ni mtoto wangu ana shindano kwa mkono. Kila siku naishi hospitali kutibu yule pale ana shindano kwa mkono. Mwingine ndo huyu. Yani sisi hatuna amani kwa hiyo mtaa. Na ni sababu yeye tu mtu mmoja ambaye ni tajiri.
Because hii ni health hazard kusema la haki. Watoto wanaumia, hata si watoto peke yake, hata sisi watu wazima tunaathirika. Wakati uko kwa nyumba na unasikia harufu inatoka na hujui inatoka wapi, ni sewage ambao sasa hii kusema la haki hii sasa ni maradhi ambao wanatuletea ambao hayafai kabisa.